Kupitia programu maalum ya leo, naamini utapata vipaumbele vingi ikiwepo kupunguziwa gharama, si ndio? Mtaona mara nyingi kwa kushirikiana na uongozi wa serikali na serikali kuu huwa tunafanya ofa mbalimbali. Kwa mfano mwaka jana mwishoni tu tulikuwa na programu ya wanawake na Samia. Tulikuwa tunafundisha bure, tumefundisha kwa chuo chetu tu cha Mbeya, tumefundisha awamu mbili wanawake 3,000 tuliwafundisha bure. Kwa hiyo sasa kupitia viongozi mkiwa nao karibu, nadhani wataendelea kututangazia fursa zitakazokuwa zinatokea kulingana na wakati huo.
Navyomnukuu mkuu wa chuo hapa anasema kuna wanafunzi zaidi ya 3,000 hapa walisoma bure, wanawake na Samia. Basi sisi tutapambana, viongozi wenu ambao tuko hapa juu, tutapambana kwa hali na mali tuhakikishe na sisi vijana wetu wa Ilemi wanapata fursa kama hiyo. Na naomba niwaahidi vijana wa kata Ilemi au wana Ilemi kwa ujumla. Kwa mfano, vijana watakaojiorganize wakasema sisi tunapenda kushona na wakapata mafunzo hapa ya kushona, wakitoka hapa, mimi na viongozi wenu tutawatafutia vyeleani ili muanze kushona. Vijana ambao wamepata fursa ya kuchomelea, labda wamejifunza kuchomelea na wametoka hapa, nataka niwaambieni, tutawaunganisha, tutawatafutia mashine za kuchomelea na tutawatafutia na kazi za kuchomelea. Mtapata hii elimu, mtapata ujuzi, mtajiajiri na mtapata fedha za kuweza kujikimu. Nyinyi msiende kwenye makundi ya ajabu. Sisi nyie ndio Ilemi tunayoitegemea, sawa? Nyinyi ndio mnatakiwa muijenge hii Ilemi. Lakini vijana nyinyi mkienda mkikengeuka huko wakati kuna chuo kizuri hapa ambacho mtapata ujuzi, inakuwa sio sawa. Ilemi oye! Basi mimi naombeni vijana wangu, vijana wa kata Ilemi, na mkawaambie vijana wengine wote, tuachane na makundi ya ajabu, tukapate ujuzi pale kwenye chuo chetu cha VETA, tujiajiri. Sawa? Na mkishapata ujuzi, nyie njooni kwenye ofisi ya kata pale, sisi tutawawezesha.
Usije ukakaa tu mtaani unasema sina ajira, mwisho wa siku unaanza kufanya mambo ambayo sio, si ndio? Tunajua vijana ndio jeshi kubwa, si ndio? Tunaamini wote nyie mkipata ajira, changamoto nyingi hata za kihalifu zitapungua. Tunaona wengi wahalifu tulionao mitaani, wengi ni vijana, na wanasema hatuna ajira, ndio maana wanaamua kujihusisha masuala mengine ambayo sio. Lakini fursa za ajira zipo ndugu zangu. Tuje hapa VETA tujifunze vitu. Tukitoka hapa turudi kule mtaani, basi kama pale ambapo umekwama, umeshajifunza kitu alafu umekwama unataka kufanya jambo fulani, wapo viongozi, washirikisheni, watawasaidia nyie. Ukitoka hapa na utaalamu wako, ni rahisi wewe kupata nini? Kupata fursa ya kufanya jambo fulani. Lakini tusikae mtaani tu tukisema hakuna ajira. Tunailalamikia serikali hakuna ajira, lakini ajira itafute, tafuta fursa. Chuo kiko ndani ya kata yetu, lakini hatukitumii. Watu wanatoka maeneo mengine wanakuja hapa kujifunza, lakini sisi kiko ndani ya kata tunakiangalia. Lakini leo naamini nimepata vitu ambavyo ni adimu.
Nimefurahi kupata mafunzo, kutembelea kwenye karakana za sanaa mbalimbali. Binafsi nimependa kupata ujuzi kwenye upande wa umeme na ufundi wa bomba, ili ikitokea shida hata nyumbani kwangu nisipate kwanza kuita fundi wakati mimi mwenyewe niwe na utaalamu huo. Kwa ushauri kwa vijana, kwa kweli sasa kata ya Ilemi, sababu matukio mengi yametokea kata ya Ilemi, tunapewa lawama kwa kata ya Ilemi vijana kwamba tuna vurugu, tumechoma barabara, vijana wengi. Lakini ningependa kwamba tujiunge na hiki chuo cha Ilemi tuweze kupata fursa mbalimbali.
Fani ambayo nimeipenda sana ni driving. Ndio kitu ambacho na nikilala na kiota muda wote, kwa sababu mi naendesha bajaji. Napenda vijana wenzangu tubadilike, maana matukio mengi yanatokea huku kwetu sio mazuri. Nikisikia mtu amepigwa nondo huwaga najisikia vibaya sana, huwaga naumia sana. Vijana wenzetu, vijana wenzangu, fursa zimetokea, napenda wajitokeze, waje wajifunze VETA.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.